Waheshimiwa mashehe ambao mpo hapa mbele, waumini wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii baraza mimi kwangu imekuwa kubwa kidogo, kwa sababu ukiangalia kushoto kuna vigogo, kulia kuna vigogo, lakini nataka kuyazungumza yote Sheikh Walidi amenifilisi hapa, ila akaja kuivuruga tu hotuba baada ya kuitaja Yanga kwa hali iliyowakuta leo pale Taifa. Lakini nichukue fursa hii ya kuwashukuru mashehe kwa kunipa mwaliko huu, lakini nitambue uwepo wa diwani wa kata hii ndugu yangu David pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yangu Ponela na baadhi ya wajumbe wa serikali ya mtaa. Kubwa zaidi ni washukuruni sana kwa kuandaa hadhara hii, na japo baadhi ya wenzetu inawauma kwa sisi kuendelea na maulidi, lakini kwa fatwa ambayo juzi aliitoa shekhe wetu mkuu kakaangu Sheikh Abubakar Zuberi, sisi maulidi tutaendelea nayo Sheikh Hija, hakuna namna, kwa sababu ni kitu ambacho kilichoasisiwa na hakuna ubaya wowote. Kwa hiyo na mimi nikasema hapana, msije mkasema huyu bwana sasa kashatukimbia. Kwa baada ya kupata mwaliko huo na mheshimiwa diwani kunisisitiza, nikasema nije niungane naye. Mashehe wangu mimi na dogo tu, kwa sababu Sheikh Walidi alijinasibu sana kumzungumzia au kuwazungumzia walimu wake juu ya masuala ya elimu. Nikupongeze sana kwa hilo, na kweli ni ugonjwa mkubwa ambao tunao. Mtu anafanikiwa lakini anashindwa kukumbuka huko nyuma nani aliyemwandaa. Inshallah Sheikh, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na akujalie pepo ya Firdaus. Na kwa namna ulivyosifiwa hapa, basi na mimi kuna mtu maalum baada ya hotuba yangu nitaomba umuombee dua. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na muongoze katika masuala yaliyo mema. Washehe wangu mimi na jambo dogo ambalo naomba mtusaidie nyinyi kama viongozi wa dini. Tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili hususan kwa vijana wetu hawa wadogo, na kwa takwimu za kiserikali jiji letu la Dar es Salaam bi maana Ilala ndiyo inayoongoza. Kwa hiyo niwaombe sana mashehe, lazima watoto tuwafundishe tarkia hawa na majumbani. Lakini bahati nzuri tu Mheshimiwa Rais ana nia njema na wana Dar es Salaam. Hivi ninavyozungumza tumepokea bilioni 6 na milioni 200 kwa ajili ya kujenga shule za sekondari, na tunatarajia Januari tutafaulisha watoto takriban 30,000. Takbir! Na nimeyasema haya kwa sababu kushoto kwangu yupo Sheikh Hija, na kipindi kile tukienda kwenye Ijumaa katika mada yake kubwa, Buguruni hatuna shule za sekondari. Kwa hiyo Sheikh Hija, hicho kilio mama amekisikia, na kutokana na uhaba wa shule ya maeneo ya kujenga shule Buguruni Moto tutaongeza tena madarasa mengine yasiyopungua 6 katika mgao. Tukaangalia Vingunguti hakuna shule, tumepeleka shule ya ghorofa takriban bilioni 1 na milioni 200 pale Liwiti. Maana yake watoto wetu sasa wana uwezo sasa wa kutembea umbali ambao usiokuwa mrefu. Wakati mwanzo Sheikh anahubiri kwenye Ijumaa kwamba watoto wanakwenda Mbondole. Nimelizungumza swala hili la elimu, tuone umuhimu wa elimu, na elimu ndio kila kitu. Kwa imamu wangu ambao ni shekhe wangu, nikuombe sana tumuombee dua baadaye Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili jema la kutupatia bilioni 6 na milioni 200. Na hapa namuona diwani wa kata hii ananiangalia, natambua hii kata haina shule ya msingi. Nataka niwahakikishie inshallah kwa uwezo wa Mungu kuna nyumba tutazilipa fidia kuhakikisha tunajenga shule ya msingi katika kata hii ya Mnyamani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Talibul ilm walau biswin. Naanza kutoa vitu sasa.